Vipi mume wangu? Kuna usalama?
Hakuna usalama.
Kivipi?
Mkoba wangu umechukuliwa na wachawi.
Sasa itakuwaje?
Wacha kurukutanta mantetere.
Jamani. We Mazonge. Mazonge. Ameacha vitu hapa nje jamani. Mazonge. We Mazonge. Kisa cha kuacha mlango wazi utupetupe vyombo nini? Mazonge. Sasa mtoto kaende wapi kaacha mlango wazi jamani? Eh? Mazonge. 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 We Mazonge wewe. Mwana balaa. Sasa si nitaibiwa jamani kwa staili hii. Ndoo kaacha nje. Watu wenyewe siku hizi wanakusanya ndoo wanaenda kuuza. Mazonge. Atakuwa kaenda wapi mtoto? Jamani nikimkamata huko kwa Wandema, najua atakuwa ameenda kwa Wandema tu. Subiri. Yaani ananiachia mlango wazi? Ndio huko huko kwa Wandema.
Mke wangu, hali ya mama inazidi kuwa mbaya. Sasa sijui tunafanyaje ili kumsaidia.
Tunafanyaje kuhusu nini? Siko tayari kumsaidia mtu ambaye hajui thamani yangu mimi. Wewe pambana tu na hali yako.
Ina maana unanisusia mama yangu?
Sio tu nakususia. Mume wangu, mimi napenda boga tu, sipendi na ua lake.
Hodi. Wandema.
Abe. Karibu.
Asante za saizi.
Salama kwema.
Kwema. Haya. Mazonge nimemkuta.
Mazonge alikuwepo muda si mrefu lakini ametoka.
Katoka kaenda wapi?
Na nyumbani mbona sijamkuta?
Sijajua kwa sababu hata mwenyewe hajaniaga.
Jamani, huyu mtoto mbona anataka kunipasua kichwa? Sasa atakuwa ameenda wapi na jua lote hili?
Lakini ungeenda kumwangalia kwa rafiki yake Tashi, huenda akawa yupo huko.
Tashi?
Mm.
Haya sawa, asante.
Haya poa, karibu.
Haya. Mchana mwema.
Haya.
Tashi.
Oh, mambo.
Afai nimekuona hapa. Maana mguu ulikuwa wa kwako.
Vipi? Kuna shida?
Kuna shida. Tena kuna shida kubwa. Nimerudi nyumbani, nimekuta mazingira hayapo sawa. Na pia Mazonge hayupo. Nimejaribu kumtafuta huku na huku, nimeita kimya. Hapo unavyoniona nimetoka kwa rafiki yake Wandema. Kule pia hayupo. Lakini kwenye kuulizana hapa na hapa, Wandema akaniambia huenda yupo kwako.
Hapana. Mimi sijaonana naye Mazonge. Na sijui yuko wapi kwa sasa hivi.
Sasa Mazonge hujamuona, kwa Wandema hayupo. Atakuwa kaenda wapi huyu mtoto?
Sijui. Labda endelea kumtafuta na mimi niendelee kumtafuta. Alafu majibu tapeana jioni.
Lakini huyu mtoto mbona anataka kuleta balaa? Haya basi, utanijulisha?
Ah, sawa, usijali.
Sawa. Mazonge.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Anajifanya yeye mganga anatamba. Tumemwibia mkoba. Hana lolote sasa hivi. Hana nguvu za kiume wala nguvu za giza. Mkoba uko mikononi kwetu. Ubaya ubwela. Mkoba tumeuteka.
Mkuu, lakini vipi kuhusu Mama Migomba?
Mama Migomba bado yupo kwenye chama, ila nguvu zake ni ndogo, lakini tuko naye.
Ndio.
Sawa sawa kabisa.
Tuondokeni na mkoba. Kamati ya mkoba huo. Ado ado tunaondoka.
Mama, mbona sielewi, kuna shida?
Shida ipo baba, lakini kwa kuwa mwenyewe ameinuka atakuelezea kila kitu.
Karibu.
Asante sana mwenye mkuu. Nimekuja hapa kwa ajili ya ufumbuzi wa jambo la mama yangu, maana hali yake inazidi kuwa mbaya sana.
Ni kweli hali ya mama yako itaendelea kuwa mbaya, na mimi sitaweza tena kumtibira.
Kwa nini?
Wacha kurukutanta mantetere. Ule mkoba ambao natakiwa nimtibire yeye, mkoba wangu wa tiba umechukuliwa na watu wabaya. Kwa hiyo Sitaweza tena kumtibira mama yako, na si mama yako tu, wagonjwa wote ambao wanaopatwa na masuala ya kishirikina sitaweza tena kuwatibira. Wacha.
Tende dachi dada, dada we, tende dachi dada, dada we, tende dachi dada kulawalawa e, uende kwa maulile nombuo. Ah, ah, mama, uende kwa maulile nombuo, kali kali valanga. Tende dachi dada.
Kiukweli kwa sasa hali yangu sio nzuri. Natamani sana kutoka usiku, lakini miguu na nyonga vinakataa.
Pole sana Bi Migomba.
Asante sana.
Lakini nimekuletea dawa kidogo na mimi nitakusaidia. Habari nzuri ni kwamba yule baba yule aliyekuwa anajifanya yeye ni mganga wa kimataifa, aliyekuweka kwenye hali hiyo mpaka sasa hivi unashindwa kutoka usiku, tayari mkoba wake tumeshaumiliki.
Ah, bwana, ya kusema ukweli bwana.
Tayari mkoba wake wa uganga tumeshauweka kwenye himaya yetu.
Sawa sawa. Yeye alijifanya hodari, akaja kunizalilisha mimi na familia yangu na watoto wangu na mbele ya mkwe wangu. Alitarajia mimi mkwe wangu achukue taswira gani hapa kijijini kwetu akawaeleze familia yake. Sasa nitamuonyesha. Nadhani alikuwa anijui kama mimi ni mama Migomba. Nitamuonyesha. Niliteleza kidogo tu.
Naona alikuwa hajui anacheza na watu aina gani. Amenengeneka, ameyakanyaga vibaya sana. Sasa tutamuonyesha sisi ni kina nani. Bi Migomba, hakikisha unachemsha hii dawa ili utumie vizuri na ukae vizuri afya yako.
Asante sana ndugu wangu. Acha nitumie nirudi katika hali yangu nikapambane na nitamuonyesha
kabisa.
Mkwe wangu, naomba unichemshie hii dawa.
Nani akuchemshie dawa? Mimi? Sahau. Sahau kabisa, siwezi kukuchemshia dawa hata dakika moja.
Lakini kumbuka wewe ni mkwe wangu. Nimekuzalia mume wako na unafahamu fika kama mimi naumwa. Unashindaje kunichemshia hii dawa?
Bado hujasema.
Huyu binti nadhani ananijui vizuri. Sasa nitamwambia Kipara atafute mwanamke mwingine. Mpuzi mmoja.
Napambana sana kukusaidia mama yangu, lakini takriban siku zinavyozidi kwenda naona matumaini yanapotea.
Kwa nini apotee mwanangu?
Nilijaribu kumfuata aliyekusababishia haya maradhi, lakini naona matumaini yamepotea.
kwa sababu ameniambia hawezi kukusaidia.
Mwanangu, umegeuka wewe malaika, umepaa mpaka mbingu ya saba kumweleza Mwenyezi Mungu maradhi yangu.
Hapana mama, nilienda kuongea na yule mganga na akaniambia kuwa hawezi kukusaidia kwa sababu mkoba wake umeibiwa.
Kama haya maradhi nimepewa na binadamu sitopona, lakini kama nimepewa na Mwenyezi Mungu nitapona. Mwanangu, shika dawa hii, nenda kamchemshie.
Bi Migomba, unanitafuta nini hasa? Umeamua kunifata mpaka huku?
Mwinyi mkuu, siku zote mcheka mwisho ndio mcheka sana. Ulinizalilisha mbele ya watoto wangu, mbele ya familia yangu, mbele ya wanakijiji, ulinitia aibu. Sasa leo ndio mwisho wako na kumaliza.
Bi Migomba, mimi sijakudhalilisha na wala sijakutia aibu mbele ya watoto wako na wanakijiji wote, bali nilikutoa mzimu wa kichawi uliokutawala katika mwili wako. Kwa hiyo na ndio maana mkaamua kuiba mkoba wangu, si ndio?
Kimbelembele chako na kiherehere chako ndicho kilichokuponza. Tukaamua kuunganisha nguvu wachawi wote. Inabidi nimpongeze sana Abigaili. Sasa basi, Mwinyi mkuu, huo ndio mwisho wako.